Ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, leo mtaani kwetu tulitembelea katika ziwa Tanganyika ambapo tulikutana na baadhi ya kina mama wanaojiendesha kimaisha huku kwa kufanya kazi ya usombaji wa mchanga. Mengi na zaidi tuwasikilize, naomba unifuate.
Tanganyika TV kwa pamoja
Naam, kama nilivyokuambia tayari nimeshakutana na mama mmoja ambaye utapata kujua historia yake na jinsi gani anavyoendesha maisha yake kupitia kazi hii ya mchanga. Dada, unaitwa nani?
Mimi naitwa Jamila.
Bi Jamila, kazi hii ya mchanga unakuwa na muda gani unaifanya? Siku, wiki, mwaka, miezi au?
Tunakuwa na miaka tunatefa kazi.
Unakuwa na miaka unafanya kazi hii ya usombaji wa mchanga. Na katika miaka yote hii unafanya kazi ya usombaji wa mchanga, kipi kigumu ambacho ulishakiona katika kazi ya usombaji wa mchanga?
Kigumu cha kwanza tunaanza kufasiria ni kuhusu tunakuja kwanza usiku, tunasumbuliwa na wasoda wa polisi, wala hii kiboko mumaji tunakikimbia. Ndio kia kwanza kigumu hicho chenye tunapata kwanza usiku. Kungambo ya serikali tunasumbuliwa usubuhi, tunaona wa polisi wanakuja kutufata hapa tuwape franka makartasi za mine, manake mabiro mingi mingi yenye natufata hapa kukia kutulomba makuta.
Kwa hiyo unataka kuniambia katika kazi hii ya usombaji wa mchanga serikali nayo inakuwa inawapiga vita, ni vitu ambavyo havikubaliki, au serikali inakuwa inalenga nini mpaka iwanyanyase?
Inalenga eti kama sisi ni tunakuwa kama watumishi wa kuzoa mchanga mumaji, ni kama vile hii nani horo, tunakuwa kama vile horo yenye tuko tunatoa mumaji, ndio wanatufuatilia zaidi, hasa na sisi tuko tunalipa makaratasi zimoja zimoja za leta.
Na inapofikia kuwa polisi zinakuwa zinawasumbua, mnakuwa mnasevu matatizo yenu kivipi? Yaani mnakuwa mnajitetea kiaina gani ninyi kama wasombaji mchanga?
Kwa hiyo ni nani, kwa hiyo shida tunachukua na sie basi pale ya kusumbuliwa mwe tutumike kazi, tunawapa hela na tukishawapatia ndio wanarudi. Ni kila mwezi tunatoaga hela hapa.
Sawa sawa, ni kila mwezi mnakuwa mnatoa hela. Na huyo mchanga mnapokuwa mnausomba, biashara yake inaendekaje kuhusu malipo? Hela mnakuwa mnazipata kivipi?
Mchanga tukiujisha tunapataga hizo hela zetu, kama wanatuuzia tunapata hizo hela zetu, tunaenda faa kazi zingine nyumbani.
Na wateja ambao wanakuwa wanawashorea huyo mchanga ni wateja wa aina gani?
Sisi hatujui kama ni wateja, tunajua kama ni wapatro wenye wanajenga manyumba zao ndio wanakuja kutuma wale watu wa magari zao wako na mabeni. Ndio tunakuja ona ile beni, mshoferi anakuja akifurahia mchanga wako anabeba, kama kuifurahia anabeba ya mwingine, hivyo na hivyo.
Sawa sawa. Bi Jamila, unadai kwamba ni muda mrefu sasa unakuwa na miaka mingi unafanya kazi ya kusomba mchanga. Toka ulivyoanza kusomba mchanga, ulishafaidi kitu gani katika kazi ya kusomba mchanga?
Faida yenye napata kusomba mchanga ni ile kunisaidia kulipa nyumba, kusomesha watoto, ndio faida yote, lakini sio kusema seme nitauza parcele, nitauza ng'ombe, nitauza mbuzi, hapana. Tunashukuru kwa kupata ile chakula kidogo siku naiujisha na kulipa nyumba yenye naishi emo.
Ah, sawa sawa. Na kwa siku unaweza ukasomba hizi bafu zako ngapi kwa siku?
Kwa ile saa tunakuja hapa ni masaa 9 ya usiku, tunasomba mpaka saa 12. Kuna wakati nafikisha basi 20, 30, na mimi najielekeza nyumbani kupumzika.
Kwa hiyo kwa siku unaweza kufikisha hata umesomba basi 20. Unakuwa unaenda nyumbani umepumzika na kweli unakuwa umechoka. Na kufatana na jinsi mnavyofanya kazi, maana naona mko wengi hapa, hakuna utata ambao uko kati yenu ninyi wasomba mchanga, ninyi kama wamama?
Ndio utata unakuaga kwa sisi wenyewe, tunaleta magomvi sana. Kama hivi kwa mfano hizi kundi zetu tunatia hapa za mchanga, huko mwenye atasaulika yake anakuja na zoa ya mwenzake, mwenzake akikuja kumuuliza inakuwa utata kabisa. Si wenyewe kabisa hapa tuna utata. Na hii maparsele tunaweka iko michanga hapa, kuna wenye maparsele wanakuja kutusumbua sana sana kabisa, kusema kama wanafikisha maborne hapo mpaka kutanganika mule. Na ndio hivyo manake tunabakilia kutumika ya kujikaza sie wenyewe kwa kiroho ya kusema hatuna penye tutafanya, hatuna makazi, acha tu basi tuendelee kubebana bebana nawe hivyo kwa kutumika kazi.
Ndugu mtazamaji, endelea kumfuata Bi Jamila, najua ni mengi utayapata kupitia kwake. Hebu Bi Jamila, naendelea kukuuliza tena, na panapotokea utata kati yenu ninyi wasombaji wa mchanga, hayo matatizo yanakuwa yanamalizwa na kina nani? Maana hapo mwanzo umeniambia kuwa polisi inakuwa inawasumbua, ina maana haijawaunga mkono kweli. Hapo panapotokea shida kama vile huyu amechukua mchanga wa yule, wanani wakina nani wanakuwa wanaingilia kati kwa kumaliza huyo ugomvi?
Ni sisi wenyewe kwa wenyewe tu tunaambia tuachane magomvi, kama atamrudishia naingia tena maji anamopelea ingine anamrudishia, kama atamrudishia basi tunamaliza sio wenyewe kwa wenyewe, ila atukimbia seme tufike tunaenda kuleta twende tufunganishane kule, si wenyewe kwa si wenyewe tu tunamaliza haya matatizo yetu hapa hapa.
Bi Jamila, labda nikuulize kwa mara ya mwisho, nataka kumalizia malizia. Je, umeridhika na kazi ya usombaji wa mchanga au ni maisha tu ndio imebidi?
Ni maisha, si riziki, ila ni maisha juu najikuta kama niko natumika na ninachoka sana. Ni kazi iko ngumu, lakini fedha ni kidogo sana. Kwa kupitia fungu ya barabara yenye tunaweka kule beni kia kutuzia ni dolari 10. Mwile dolari 10 tunakiona ni basi tu tunachuja chuja gisi ya kuishi na watoto na manyumba za watu kulipa, lakini si riziki ya zaidi juu pesa yenye natumikia ni ndogo sana.
Asante sana, nashukuru kusikia hivyo. Je, Bi Jamila, una mume na watoto lakini?
Mimi sina mume, niko mwanamke mwe sina mume, lakini naishi mwenyewe na watoto nyumbani.
Kwa hiyo kazi hii ya usombaji wa mchanga ndio unalipa nyumba na ndio unalipia watoto shule.
Ndiyo, hiyo ni kweli.
Sawa, mwanzo ulidai kwamba inafikia hatua mnaamkia usiku hapa na kiboko, viboko vinakuwa vinatoka majini vinawasumbua. Mnakuwa mnafanyaje sasa? Ha?
Kama kitatoka maji tunakimbia tunakiachia njia kiende pekitaendea, na kama tunakiona kinatoka ngambo ya juu tunakiachia tena njia kidumbukie maji kiende pekitaendea.
Bi Jamila, nimeshasikia kufatana na kazi yako, ila nilitaka kujua, je, kuna aina ngapi ya mchanga? Ni mchanga ambao mnafanya biashara na ambao mnausomba ni huu ambao tunauona hapa hapa nchi kavu au kuna wengine mchanga wa zaidi ya huu?
Hapa tuko na aina tatu ya mchanga na ya ine ni majiwe. Tuna mchanga wa kwanza unaitwa kapunja, kuna mchanga wa pili unaitwa sukari, kuna mchanga wa tatu unaitwa punja sukari, na mchanga wa ine ni kama vile majiwe gisi unavyosikia gisi tunakwambia. Njo aina tatu ya michanga tuko nayo hapa.
Kwa hiyo na hizo aina zote ambazo unazozitaja zote mnaziuza kwa bei moja au zinatofautiana bei?
Zinatofautiana bei, majiwe ni madola 35, hiyo punja njo 10 10, hiyo sukari njo dolari 15.
Na zote hizo wewe unazifanya kabisa, unazisomba.
Hapana, juu sina nguvu.
Wewe ni aina gani ya mchanga ambao unausomba sana?
Nasomba aina ya mchanga wa punja wenye kuuzwa dolari 10.
Na punja ndo huu au ndo ule ambao unapatikana ndani ya maji?
Ule mtu natoa ndani ya maji.
Kwa hiyo mnafanyaje kuupata?
Tunaingia maji, tunachukua sahani, tunaopoa, tunakuwa tunatupa njikavu, tunaopoa, tunafika tunatupa njikavu. Tukiona kama hii inaniendelea kwa siku ya leo kwa gisi nguvu zilivyo, naanzisha kusomba na beba barabarani.
Okay, ndugu mtazamaji, najua Bi Jamila umeshapata kumsikia anatoa malalamiko yake kuhusu kazi ya mchanga. Unaelewa kwamba ni kazi ngumu sana, ila ameamua kujituma kama mwanamama ili apate kulinda heshima yake. Na kwa kumalizia, Bi Jamila, unaweza ukawaambia, maana kuna wanawake sasa hivi leo hawataki kufanya kazi. Anakuambia du, mimi kusomba mchanga siwezi, ndaanzaje? Anakaa tu mtaani anarandaranda umbea. Unaweza ukawaambia nini wale wanawake wenzako?
Wale wanawake wenzangu waje tufanye kazi, kwa maana hii ni kazi kweli ni ngumu, lakini ni yenyewe Mungu anatusaidia kutupatia. Tunaitoa maji kwa bure, hatulipi, isipokuwa hiyo matatizo ya mabiro fulani fulani, lakini waje tutumike kazi pamoja, wasizurezure mwingine, kwa maana sisi wenyewe kweli tunaona kama inatuchosha, lakini tunashukuru na ile yenyewe tuko tunapata kidogo kidogo manyumbani ya kuishi emo na watoto na kuwasomesha emo.
Umemsikiliza ndugu mtazamaji Bi Jamila ambaye anaendesha maisha yake kwa kazi ya kusomba mchanga. Tukutane tena kwa majaliwa kwa mara nyingine tena. Bye bye.